Niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Alhikma Girls wameupiga mwingi kuliko Boys. Alhikma Girls wameupiga mwingi kuliko Alhikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Alhikma Boys Division 1 40. Semeni mashallah basi, hata mjipongezi. Alhikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, hatuna 0. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi. Kule primary tulikuwa tumechanganya nursery na primary, tuliona watoto hawana sehemu ya michezo, hawana hivi, hawana lile, lakini hapa mnaona sasa hakuna kisingizio. Watoto wanakimbizana, mtoto kama mvivu wa kusoma akiambiwa siku ya shule tu anawaza hizi bembea, anawaza sehemu za kucheza mipira, na wenyewe wameomba tuwajengee swimming pool hapa, na tumesema tutawajengea, eneo bado lipo na linatosha, ili kuwafundisha kuogelea na wao insha Allahu taala. Kwa hiyo wito wangu ni huo, endeleeni kuiamini taasisi ya Al-Hikma Foundation. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla kwa matokeo mazuri, na alhamdulillah matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary, girls na boys. Hongereni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Alhikma Girls wameupiga mwingi kuliko Boys. Alhikma Girls wameupiga mwingi kuliko Alhikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Nyi wanaume mbona hata hamsemi Allahu Akbar? Takbir. Wanaume takbir. Kila anayejijua ni mwanaume takbir. Takbir. Maana naona mnaanza kuleta visokoro kwinyo humu humu. Narudia matokeo. Alhikma Girls Division 1 67, Division 2 16 na 3 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0, alhamdulillah. Alhikma Boys Division 1 40. Semeni mashallah basi, hata mjipongezi. Alhikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, hatuna 0. Hivyo basi Nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Alhikma Girls na Alhikma Boys muyaendeleze. Na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake. Na nyie vidume hata mkiota ndevu bado wanetu. Huko mnakokwenda muikumbuke Al-Hikma Foundation imewatendea mema kwa namna moja ama nyingine, muikumbuke kwa dua na kwa kheri. Na mtakapohitajika wakati wowote, hakikisheni mnaitikia wito wa taasisi iliyowalea kiroho, kiimani na kielimu. Lakini tuna umoja wa wanafunzi waliomaliza katika shule zetu Al-Hikma Alumni. Naomba mujiunge, wasichana na wavulana, jiungeni katika alumni hizi. Maana yake mnaendeleza yale yale ya Al-Hikma Foundation, na wenzenu waliowatangulia katika alumni hizi wanafanya mambo mengi makubwa, wanasaidia mayatima, wanakwenda mahospitalini, wanasaidia wagonjwa mbalimbali. Na Qur'ani imesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Kwa hiyo msione bwana, bana mimi nishamaliza bwana, Al-Hikma ananifatafata mpaka huku, utakuwa unafanya makosa na utapata madhambi. Na niwaombe wazazi wenu ili muendelee kuyaishi yale yale ya Al-Hikma. Wazazi muwaruhusu watoto wenu, ikiwezekana muwaamuru wajiunge na umoja wa wanafunzi waliohitimu katika vituo mbalimbali vya Al-Hikma ambao ni maelfu kwa maelfu maarufu kama Al-Hikma Alumni. Mwisho, kwa kuwa matokeo ya primary yalikuwa ni ya mwaka jana, si vibaya pia nikayataja. Al-Hikma Primary, Masha Allah tabarakallah, hata kama matokeo ya mwaka huu yanahusu hawa sekondari, lakini kuwaonyesheni kwamba tuko vizuri kiasi gani. Al-Hikma Primary, Masha Allah tabarakallah, wanafunzi wetu wana A na B tu. Mfano, Al-Hikma Primary A zipo 139 na B zipo 28 tu. Hatuna cha C wala D ya dada wala F ya Fanta wala J ya Juma, hatuna. Hii ni wazi kwamba kazi inafanyika. Hongereni sana shule zetu zote kuanzia primary, girls na boys. Baada ya kusema hayo, sisi pia hatuna tabia kupongeza kwa maneno, tunapongeza kwa maneno na vitendo. Sasa niseme kama mgeni rasmi ya shughuli hii ambayo ni fupi, ambayo malengo yake ni kupongeza shule zetu kwa kufanya vizuri na kwa matokeo yaliyo mazuri, niseme niko tayari kugawa zawadi zilizoandaliwa kwa ajili ya walimu wetu, certificate kwa ajili ya watoto wetu. Mimi niwaombe vijana, certificate hizi zitengenezee kabisa frame, ziweke nyumbani kwako, hata kwenye chumba chako. Usione itanisaidia nini mimi. Mimi siwezi kupata kazi kwa kitu kama hichi. Ile itakusaidia siku utakapopata mtoto, ataona baba alivyokuwa akiupiga mwingi au mama wakati huo. Kwa hiyo ni kumbukumbu, ni dhikrayat ambayo hatupaswi kupuuza. Baada ya kusema hayo, naomba sasa, wameniambia nisogee hapa meza kuu kwa ajili ya kugawa zawadi, na hapa namruhusu aje MC awaite. Nataka nione wazazi mtatoa zawadi au wazazi wetu nyinyi mabakhili? Nataka nione leo mtihani wa wanafunzi umepita au hujapita? Watoto wetu wamefaulu au hawajafaulu? Leo kuna mtihani wa wazazi hapa. Mimi kama mkurugenzi mkuu nitaonyesha mfano wa kutoa certificate kwa wanafunzi na zawadi ndogo ndogo kwa walimu wetu, kisha nione na nyinyi mtafanya nini wazazi. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa wazazi, mazingira ya Al-Hikma Nursery na Daycare School nadhani mnayaona. Tunahitaji watoto wenu sasa.
Wadogo zao na hawa muwalete hapa. Natoa wito, tunaomba muwalete ili kuanzia foundation hadi kwenda juu watoto wetu waweze kulelewa kielimu, kimazingira yaliyo mazuri na kimaadili na kiimani. Kule primary tulikuwa tumechanganya nursery na primary, tuliona watoto hawana sehemu ya michezo, hawana hivi, hawana lile, lakini hapa mnaona sasa hakuna kisingizio. Watoto wanakimbizana, mtoto kama mvivu wa kusoma akiambiwa siku ya shule tu anawaza hizi bembea, anawaza sehemu za kucheza mipira, na wenyewe wameomba tuwajengee swimming pool hapa, na tumesema tutawajengea, eneo bado lipo linatosha, ili kuwafundisha kuogelea na wao insha Allahu taala. Kwa hiyo wito wangu ni huo, endeleeni kuiamini taasisi ya Al-Hikma Foundation. Vituo vyake kama mlivyosikia matokeo yake ni mazuri, mazingira ni mazuri. Wito wangu wazazi, muendelee kutuamini, kutuunga mkono na kutuombea dua. Sisi na nyinyi ni wazazi, nyinyi mmezaa, sisi tunalea. Kidole kimoja hakiwezi kuwa chawa na mkono mmoja hauwezi kujenga, hauwezi kupiga makofi. Baada ya kusema hayo, nawapongeza na wazazi kwa matokeo mazuri ya watoto wenu na wadau wote wa Al-Hikma Foundation. Allah aiweke Al-Hikma juu na juu zaidi, na aibariki zaidi, na aifungulie milango ya kheri. Allah aijalie Al-Hikma iwe mfano kwa Waislamu katika nchi hii na Afrika kwa ujumla, na Allah aijalie Al-Hikma iweze kusaidia Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hizo ni nasaha fupi kutoka kwa mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Jukumu langu nililopewa ni moja, nalo ni kugawa zawadi za vyeti kwa wahitimu wa Al-Hikma Boys mwaka 2024 wale waliopata Division 1. Kama mgeni rasmi alivyotangazia matokeo, Division 1 zilikuwa ni 40. Hivyo nitataja majina ya wanafunzi 40 ambao wamepata Division 1. Kisha nikishataja jina lako utapita hapa mbele kumpa mkono mgeni rasmi na kupokea zawadi yako ya cheti, na kisha taratibu nyingine zitafuata inshallah. Mwanafunzi wa kwanza ni Zahor Zuhairi Said aliyepata Division 1.16. Zahor. Yusuf Thabit Masa, jiandae. Sawa. Sawa. Yusuf Thabit Masa, Division 1.13. Yusuf Abdikarim Yusuf. Yasir Waziri Semboni. Yasin Idi Msoma. Yasir Isa Muhammad. Yahya Ghalib Salim. Suleiman Abdullah Masud. Sleyum Hilal Said. Sharif Ali Ahmad. Shafii Daudi Mbonde. Saif Abdallah Saif. Samir Saleh Suleiman. Salimu Ali Voale. Said Omar Muhammad. Sahal Musa Kundecha. Sabri Said Suleiman. Kamar Ramadhan Said. Mustafa Abdurrahman Kipande. Mundhir Ali Said. Muhammad Haruna Jumanne. Muhammad Suleiman. Muhammad Hassan Yasin. Mbarak Lukman Haji Juma. Wango Muhammad. Muhammad. Arkam Humud Masud. Ali Muhammad Ahmed.
Ahmed Musa Hassan, Adil Nasor Mohamed, Abdulmalik Ahmed Abdi na Abdillahi Jabir Swai.
Nitaanza na Division 1 ya pointi 17. Sahla Mbaruk Muhammad afuatiwe na Ruqayya Salum Jaku. Division 1 ya 17 hizo. 1 ya 17. Naanza kutaja 1 za 17 hizi. Sahla Mbaruk Muhammad afuatiwe na Ruqayya Salum Jaku, afuatiwe na Mariam Abdul Aziz Yusuf. Fanya la mchezo. Afuatiwe na Litijaji Mwangia, afuatiwe na Jannat Salum Ali, afuatiwe na Haifat Abeid Hamid Division 1, afuatiwe na Zuena Salum Idi Division 1 ya pointi 17. Zinazofuatia sasa, kwanza Zainab Yaru Nazar, anaifuatia ni Nawara Abdul, anaifuatiwa ni Nawala Ali Omar, anaifuatia ni Nasmin Haru Najim, pia ni Munira Abdullah Salum, anaifuatia ni Luthaina Sabri Salum, anaifuatia ni Asia Muhammad Abdullah.
Kama si yako utairejesha baadaye, sawa? Sogea kidogo hivi.
Division 1 za pointi 15.
Kama si yako utairejesha.
Sharifa Salma Suleiman Asa,
Kama si yako utairejesha, sawa?
Mariam Suleiman Muhammad,
Kama si yako utairejesha, sawa? Angalia.
Abdullahi Masawe, Ilhan Said Muhammad,
Kama si yako utairejesha. Kama si yako utairejesha. Mbona umenuna? Na kama si yako utairejesha.
Asha Juma,
Kama si yako utairejesha, sawa?
Amina Abdul Khalif Ahmed,
Watu waambie wengine wanagoma.
Safa Humu, Intisar Khalid Ali, 1 ya pointi 14. Ruqayya Hussein Lakha, patie kwa haraka haraka Haulat Amur Said, 1 za pointi 13 hizo. Fatiwe na Alisa Ali Suleiman, zinazofuatia ni 1 za pointi 12. Muyinga,
Kama si yako utairejesha, sawa?
Sumaya Abdu Jumaan,
Na huyu anakuja kwanza hauna. Huyu.
Shadia Hassan Milanzi,
Hongera.
Salhia Rajab Suleiman,
Hongera.
Ibrahim, Ilham Isa Umar,
Shadia.
Ilham Sharif Muhammad, Ibtisam Muhammad Musa,
Huyu nani? Njoo.
Halima Shaban Kimbonaga, Asmallah,
Kama si jina lako utairejesha.
Bimkubwa Antar Ahmed,
Nuru mwenyewe au?
Asma Abdullah Umar,
Sasa vipi? Majina yao. Kama si jina lako utairejesha. Sogea huko.
Asha Rashid Nankongonumbi,
Kabla hujaondoka.
Shunaina Hamad, Sheikha Ali Abdullah, Sharifa Umar, Rayyan Salim Hamudi, Shafii, Asha Rajab, Aisha Muhammad Abdullah, Mariam Sadiki, Ifat Sa digit, Rumaisa Albark. Naam, naam. Single digit. Ikifika bado ya point 9 hii. Ikifika point 7 ndio. 1 za point 9 Rumaisa Abdul Fattah Al-Bakri. Mwingine ni Nuaila Muhammad Ali. Mwingine ni Natasha Nuaila Muhammad Ali. Moza Khalfan Ahmed. Fathia Mwichande. Arafa Ramadhan Kinagwende. Suleiman. Na mwisho kwenye upande wa 1.8 ni Nakhla Yahya Saleh. Wafuatao sasa ni vinara sasa waliopiga A zote masomo yote. Umetandika 1 ya 0.7 A zote masomo yote. Machampion ni wafuatao. Wa kwanza ni Samira Malik Salum 1.7 A zote. Wa pili, hawa wanapewa zawadi za aina mbili, zawadi ya cheti na zawadi ya medali. Wa pili ni Nasra Amur Muhammad 1.7. Watatu ni Naila Tambwe Abdul. Naila Tambwe Abdul. Afatiwe na Latifa Fadhil Suleiman. Naila Tambwe. Naila Tambwe. Ni Latifa Fadhil Suleiman. Suleiman. Khairat Rajab Suleiman 1.7. A zote. Mwingine ni Fatma Omar Abri 1.7. A zote.
Ndio ile sababu. Si rahisi sana kukumbukwa wao. Mara nyingi pongezi zinaenda tu kwa wanafunzi, lakini katika ule msemo ambao nilisema awali, unapopendezwa na kijani kibichi pamoja na matunda mazuri yanayoning'inia mtini, usisahau mizizi isiyoonekana chini ya ardhi. Kwa hiyo tumewakumbuka ama wamekumbukwa walimu. Mwalimu Zuberi Ali, Zuberi Ali, tunaomba ufike meza kuu kwa ajili ya zawadi. Hii zawadi ni ya bahasha, na mimi MC sijui kwenye bahasha kuna nini. Mwalimu Juma Shaban, Mwalimu Juma Shaban, Madam Zakia Abu, Madam Zakia Abu ajiandae.
Maisara Othman. Maisara Othman Mohamed. Mohamed. Ajiandae pia mwalimu Rashid Mgambo.
Huyo ndo Mgambo.
Abdurrahman Mihina. Abdurrahman Mihina. Haya. Tauhid Idrisa. Tauhid Idrisa. Ajiandae Idrisa Msuya. Ajiandae Idrisa Msuya na ambaye hayupo. Ajiandae Mabruk Mwatu Yobe. Mwalimu unaona washangiliwa sana huyu. Mashaallah, mashaallah. Mariam Lipende. Mariam Lipende. Mwaikambo Kalelu. Mwaikambo. Jamila Juma. Jamila Juma.
Hayupo. Hayupo yule Jamila Juma hayupo.
Saidi Jumanne.
Saidi Jumanne yupo. Huyu mwenye kanzu.
Saidi Jumanne. Ajiandae Mohamed Bilal.
Mohamed Bilal. Mwenye kanzu.
Mohamed Bilal. Burhan Shiraz.
Au ulikuwa upande wa girls au upande wa boys?
Boys ambao wamefanya balaa kubwa sana pale. Wamefanya vijana wao wamefanya balaa kubwa sana.
Ni girls wale.
Kiswahili balaa ni neno baya, lakini Kiswahili cha kisasa balaa ni kitu kikubwa zaidi katika positive way. Sasa hivi ni walimu wa Al-Hikma Boys. Al-Hikma Boys, wale walikuwa ni wa Al-Hikma Girls. Hawa ni Al-Hikma Boys. Mwalimu Rajab Batashi. Rajab Batashi. Wanafunzi wa boys wamepoa sana, amwashabiki kabisa walimu wenu. Khalfan J Khalfan. Daudi Abubakari Daudi. Daudi Abubakari Daudi. Idi Hamis. Mimi nahisi vijana wa boys wameona wamepigwa bao na girls. Kwa hiyo ndio maana hawashangilii walimu wao. Jamila Sef Mkuyu. Jamila Sef Mkuyu aje Maklin Emmanuel Kapanga. Maklina Emmanuel Kapanga. Masha Said Masha. Masha Said Masha. Abdallah Tego. Mwalimu Abdallah Tego. Bila shaka hayupo. Zainab Saleh Ali. Zainab Saleh Ali. Rajab Amiri Mkurumbona. Mashallah. Sijajua siri ya mwalimu huyu ni nini. Naona shangwe la wanafunzi kwa mwalimu huyu limekuwa kubwa sana.
Naomba mpe mic aseme siri ya kushangiliwa peke yake nini, ashike mic.
Haya. Mwalimu huyu atuambie siri ya kushangiliwa peke yake tofauti na walimu wengine wote. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ukaribu na vijana wangu. Shukrani.
Nasoro Buzaragi. Nasoro Buzaragi.
Answari kisomo.
Haya boys.
Boys aseme kwa nini umemshangilia.
Haya. Naomba kijana mmoja wa boys hapa aje hapa. Atuambie kwa nini mmemshangilia sana yule mwalimu.
Rahma Isa.
Njoo.
Ehe, Rahma Isa.
Rahma Isa Ramadhan.
Takbira anakuja mtu.
Takbir. Ngoja pia kumsikia hapa mwanafunzi atuambie kwa nini mwalimu yule wamemshangilia sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Lukman Abdulkadir Omar.
Hebu tuambie kwa nini yule mwalimu mmemshangilia sana kuliko wote?
Mr. Mkurumbona?
Yes.
Mr. Mkurumbona kwanza sisi tumemkuta pale, alikuwa bado hajaanza kuwa class teacher yetu. Ameanza kuwa class teacher yetu form 4 hivi, tunamalizia ndo akaja kuwa class teacher yetu. Alhamdulillah tumeishi naye vizuri sana. Sio kwamba walimu wengine tumekaa nao vibaya, tumekaa nao vizuri, lakini Mr. Mkurumbona alikuwa ni zaidi. Alikuwa babu, alikuwa baba. Na hivyo hivyo tukafanikiwa. Yaani ikafika kipindi yani kama mwanafunzi amekorozana na mwalimu yote, tunaenda kwake. Yaani inafika kipindi tunataniana na walimu wetu. Kwa hiyo tumekuja hapa tunafurahi alhamdulillah. Kwa hiyo kwa Mr. Mkurumbona yeye ni baba yetu. Kwa hiyo kama inawezekana kuna zawadi nyingine naomba ongezee.
Njoo, njoo, njoo. Kwa hiyo mnamtania sana.
Kwa babu yetu na mpaka sasa hivi babu yetu.
Mnamtania vipi? Mnamtaniaje?
Tunamuita babu au Jiddo.
Haya. Naamini tumefahamu kwa nini mwalimu huyu ameshangiliwa sana. Lakini bila shaka wanafunzi wa Alhikma Girls wana upendo mkubwa sana kwa walimu wao. Ndio maana huwa wanashangilia sana. Na hilo limedhihiri, boys wanaonekana wanampenda sana. Na sio kusema sana, wanampenda kweli. Maana kuna kumpenda mtu sana, alafu kuna kumpenda kweli. Kwa hiyo labda mwalimu huyu wanampenda kweli, wengine wanampenda sana.
Rahma Isa.
Tunaendelea.
Rahma Isa, Rahma Isa.
Rahma Isa. Madam Rahma Isa. Idrisa Uthman. Mwalimu Idrisa Uthman.
Mwalimu wa hesabu huyo. Hesabu huyo.
Idrisa Uthman. Mbona mwalimu huyu nimesikia mmesema eh?
Sasa huyo.
Ha, naambiwa
Hassan Ismail.
eh? International teacher. Allahu Akbar. Sio jambo rahisi yani mpaka wanafunzi wanakukubali una kitu special, wanamuita international teacher. Huyo ni mwalimu wa mathe. Na tuliosoma mathe tunaijua. Lakini yeye ni mwalimu wa mathe. Hassan Ismail Limbega. Hassan Ismail Limbega.
Anayefuata twende twende twende.
Darda Ayub Habib. Darda Ayub Habib. Mwalimu Darda Ayub Habib. Aje Mwalimu Kasim M Itibali.
Darda ndio wewe? Darda sio?
Yusuf Omari Kabwili. Mohamed Kingazi.
Sasa hawa watataja kwa majina yao, vitendo vyao.
Haya, zawadi zinaendelea na mashallah uongozi wa Alhikma Foundation hawajataka kuwapa zawadi walimu peke yao, kwa sababu shuleni kuna wafanyakazi wengi ambao kila mmoja automatically wanakuwa na mchango wake kwa wanafunzi kufanya vizuri. Huenda isiwe katika ile njia ya moja kwa moja kwa maana ya ufundishaji, lakini katika hali pia kimazingira, malezi. Kwa hiyo hao pia wamekumbukwa. Kwa hiyo tunamuomba hapa Matron Hidaya Kambi. Hidaya Kambi naye ana zawadi yake hapa. Lakini kuna matron mwingine anaitwa Hawa Hamis.
Huyu hayupo.
Huyu naambiwa hayupo Hawa Hamis, lakini ataipata zawadi yake.
Huyu pia hayupo. Na huyu pia hayupo.
Matron Zulfa Francis naye hayupo. Lakini kuna HR Madam Mariam naye hayupo ila ataipata. Kuna msaidizi wa taaluma Bakari Mohamed Bakari. Bakari Mohamed Bakari.
Wa boys.
Boys hao jamani eh?
Huyu wa girls.
Haya, girls kuna ni Asia au Asia? Ah, sawa. Muhidin Assistant Academic.
Lakini yupo pia Academic Master Khamis Haj Saidi Sahid. Kuna mkuu wa taaluma Ahmed Omar Bakari.
Sasa mzee wa Temeke.
Ahmed Omar Bakari. Kuna assistant girls huyo. Haya. Mashallah. Haya.
Kama mkuu wa shule ya girl ya boys
Makamu mkuu wa shule. Bila shaka ni udhihirisho wa uungwana aliokuwa nao mwalimu. Makamu wa mkuu wa shule Walid Hassan Ismail. Walid Hassan Ismail.
kwa hizo zilizobakia.
Mbili. Mkuu wa shule wa boys na mkuu wa shule wa girls. Suleiman Nuhu Sereva, Sareva yuko meza kuu pale na ana zawadi yake. Lakini mkuu wa shule girls Yasin Ali.
Mwambie shehe anauliza mkuu wa boys mbona hamjamshangilia? Girls wamshangilia mke wao.
Haya, swali la mkurugenzi hapo. Mkuu, tumeita walimu wawili hapa, mkuu wa shule wa girls na wa boys. Ajabu ni kwamba wa girls ameshangiliwa sana, lakini wa boys huko hamjamshangilia. Kwa nini?
Mwambie shehe anauliza mkuda.
Shehe anasema au mkuu da.
Tuendelee.
Haya, tumemaliza upande wa zawadi, tumemaliza.